Nimejisikia kuonya watu juu ya hii macarte ya credit. Macarte ya credit ni macarte ambayo makampanyi wala babanque fulani fulani banakupropose, abata kukaza, banakuuliza, je, unatamani bakukope pesa ya, yaani banakutilia pesa, kuko mamonta zinapishana na donc ukikuwa nazitumia utaona unazitumia franka zinatoka na wao yalipa hata kitu, wewe unakuwa unapata franka unazitumia, kisha hapo biko na maintérêts, yani mafaida ya mingi sana sana kabisa. Na shida ya hizi card ni nani en fait, ukiretire franka ku distributeur pale kwa banakamatiaka pesa, yani unalipa bénéfice ya mingi sana, wala ukilipa tu parfois kuko macarte zima ukienda lipa ku magasin hivi, yani utalipa intérêt, unakuwa unajiuliza ni nini. Siku moja nilikamataka ilikuwa valable kama miaka 2, lakini franka nilikuwa nalipa franka hazishake, nalipaka franka kama wanatosha ngapi, mais hazishake. Nikasema hii carte iko bizarre. Ndiyo, carte Visa ni ya muhimu saa unasafiri, saa uko na bitu fulani fulani, tuseme ma urgence fulani fulani, unatafuta lipa kwenye internet tu, mais kama unajijua auko sa kama unajijua gisi unakuaka parfois kwake na maîtrise de soi sana mbele ya pesa, hii carte inaweza kutia majaribu. Na kushauria kama uko na gisi ya kuishi bila hii carte za credit, usibifanye, usibifanye. Hapa nilikuwa nasoma soma macorrespondance zangu, mabarua, nakutana hapa baliniandikia na siku balomba hayo na bananitumia carte na banakuwa banakwambia muko franka autant. Hapa nitaipasula, sitaki na ikatala kabisa, sitaki, ni amupe, sitaki. Nilipenda kukuonya vile ndugu yangu, tufanye angalisho na hivi vya vitu vya mafacilité ya sikatazi venye wanaweza vifanya. Mimi nashauria tu sababu niko na experience ya mingi tena ya mingi nilibipimaka na vya mingi vina bambiaka na bambiaka vya mingi nilipimaka na vya mingi siambiake batu na sikubipima vya mingi sivi madawa nini na nini, siwezi penda niambie batu vitu yenye bitabaletea madhara. Mungu awabariki.